Habari zenu ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza. Kwa majina ninaitwa Steven Daza, ni Mtanzania mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo nimeona nisimame mbele yenu ili niweze kutoa maoni yangu, kuweza kusema machache nikisindikizwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ikiwa inanipa haki, ikiwa inanipa ruksa ya kuweza kutoa maoni yangu. Na leo sina mengi, ninataka kuuliza, ninataka kujenga hoja, ninataka kuelezea ambayo nimeweza kufanya tafiti. Ni kwa nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, kwa nini asiongezewe muda wa kubaki ofisini? Nimeamua kusema haya kwa sababu baada ya kufanya tafiti ndogo nikaja kugundua mataifa makubwa, mataifa yaliyoendelea duniani, mataifa yanayoongoza kwa demokrasia ya vyama vingi, mataifa yanayoongoza kwa siasa za kubadilishana vijiti, wanapofika wakati wanampata mtu potential, wanapopata resources, rasilimali mtu, huwa wanamtumia at the maximum capacity. Na ndio maana nimeona hapana, leo kwa kuwa Tanzania tumepata neema ya kumpata kiongozi mzalendo, kiongozi mwaminifu na mwadilifu, kiongozi ambaye ameiamua kulitumikia taifa hili la Tanzania, nikasema nisimame ili kuweza kusema machache. Ndugu zangu, katika nchi ya Marekani kuliwahi kutokea rais wa 32 alikuwa anaitwa Franklin Roosevelt Delano. Huyu alikuwa ni rais wa 32 wa Marekani. Yeye aliingia madarakani mwaka 1933 na alifia ofisini akiwa amefanya tayari vipindi vitatu, anaingia kipindi cha nne. Alikufa mwaka 1945 akiwa bado yuko ofisini akiwa kama rais wa Marekani. Ndugu zangu, ninachotaka niseme hapa, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikia, huyu Roosevelt Delano yeye alifanya mabadiliko makubwa na Marekani waliamua kumtumia. Kama mnavyojua ndugu zangu mnaonisikiliza, taifa la Marekani lina utamaduni wa kubadilishana vijiti kwa viongozi. Wana utaratibu ambao unapiga miaka 4, unakuja unagombea, unamaliza miaka 4, ukimaliza miaka 4 unakwenda kucheza na wajukuu kule nyumbani, anaingia mtu mwingine. Lakini walivyompata Franklin Roosevelt Delano wakasema hapana, wakamtumia hata akafia ofisini. Ukimwangalia Roosevelt Delano hatofautiani kabisa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Alivyoingia tu madarakani alitangaza slogan yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa New Deal, ambayo ukiangalia kwa sasa hivi Mheshimiwa Magufuli yeye anaweza akaita hapa kazi tu. Lakini alivyoingia tu madarakani alitangaza siku 100 za mabadiliko makubwa, ambayo na ukiangalia ndio hauwezi kuzungumza taifa la Marekani leo hii bila kumtaja Lee Roosevelt Franklin Delano ambaye alileta mataifa mpaka leo tunaona tuna big nation chini ya jua. Lakini hizi zote ni juhudi za mtu mmoja ambao wenzetu wa Marekani walimtumia, na ndio maana mimi kama mwanaharakati Mtanzania mzalendo, roho yangu inaniuma kwa nini ndugu zetu wazungu, watu weupe wakipata resources wanaitumia effectively, lakini sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania tunakuwa kinyume cha haya mambo. Na ndio maana nataka nijenge hoja, tulete mjadala Tanzania tuweze na sisi kutoka katika namna hii. Utaweza kuona Roosevelt Delano siku ya kwanza anaingia ofisini alifunga benki zote pale nchini Marekani, kwa sababu ikumbuke kulikuwa kuna benki uchwala nyingi ambazo zilikuwepo pale Marekani na Wamarekani walikosa imani na zile benki. Kwa hiyo alifunga benki zote akabakia na benki strong 9 tu ambazo baadaye zilianza kusaidia kusukuma uchumi wa Marekani. Lakini utaweza kuona Mheshimiwa John Pombe Magufuli na alivyoingia, tumeshuhudia mwaka jana amefunga baadhi ya benki ambazo zilikuwa zinaonekana zinalegalega na zinaleta vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba ipo haja ya kumbakiza Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, tuendelee kumtumia kwa sababu ni mtu wetu, ni ndugu yetu, mzalendo mwenzetu, na tumeona akipambana na mambo anayoyafanya tunayaona.
Na ndio maana nina mifano ya nchi mbili tatu, nitaendelea kutoa kadri muda utakavyokuwa unaniruhusu. Lakini Mheshimiwa Franklin Roosevelt Delano yeye alianzisha mradi mmoja mkubwa wa umeme. Ikumbukwe wakati huo Marekani ilikuwa inakatika katika umeme kama sisi leo hivi Bongo. Umeme ulikuwa mdogo, uendeshaji wa viwanda ulikuwa ni mgumu na walizalisha kwa gharama kubwa. Kwa hiyo Franklin Roosevelt Delano yeye alifungua mradi wa umeme ulikuwa unaitwa Tennessee Valley Authority, ambao huu mradi ulikuja kuleta mafanikio makubwa katika nchi ya Marekani. Na ndio maana ukiangalia utakuta Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli yeye analeta mradi ambao umekuwa ukilegalega kwa muda mrefu, lakini tayari sasa hivi umeanza kufanya kazi, taratibu zimeanza. Stiegler's Gorge kule Rufiji ambayo zinaenda kuzalishwa megawati 2100 ambazo zitatosha kuzalisha umeme, na sisi Tanzania tutakuwa tunazalisha kwa gharama ya chini, tutaweza kukompiti na China, tutaweza kukompiti na mataifa ya Afrika Mashariki na mengine yanayotuzunguka, kwa sababu kwa sasa hivi tunazalisha bidhaa kwa gharama kubwa, kwa sababu miundo mbinu na uswala la umeme umekuwa unapatikana kwa bei ya juu mno. Ndugu zangu mnaonisikiliza na waandishi wa habari, lakini utaweza kuangalia Franklin Delano kwa nini alibaki ofisini. Alibaki ofisini kwa sababu alikuja kujenga miundombinu mikubwa. Yeye alijenga reli, alitengeneza reli za kisasa. Ndio mtu wa kwanza katika Marekani alianza kupitisha reli za chini ya ardhi ambazo mpaka leo Marekani wanajivunia, zikaenda nchi zingine kama Ufaransa, Uingereza na kwingineko. Lakini Franklin Roosevelt Delano yeye ndo alikuwa akianzisha hizi reli, na Marekani kwa umoja wao wakakubaliana huyu bwana aendelee kubaki ofisini, walimtumia. Alifanya mambo mengi, unaweza ukaona kwa mfano Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli leo ameleta standard gauge. Ni vitu ambavyo tunaona huyu bwana anataka kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine ambayo ya juu. Lakini Franklin Delano, rais wa Marekani wa 32 ambaye alikaa miaka 12 ofisini, yeye alikuja kufufua shirika la ndege la Marekani ambapo alinunua ndege mpya. Wakati huo unaambiwa, tukisoma katika historia wanakuambia ndege zilikuwa mbovu, zimechakaa. Franklin Delano anafanya kama Mheshimiwa Daktari mzee wetu John Pombe Magufuli, naye ananunua ndege. Wenyewe tumeshuhudia Bombardier zimeingia, tumeshuhudia Dreamliner, lakini sasa hivi wenyewe tumeona kuona kwa macho yetu imeingia Airbus. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna ambavyo ipo haja na ipo sababu, na ndio maana naongea pasina kumung'unya maneno kwamba kuna sababu ya msingi ya kumwacha Franklin Roosevelt Delano. Amini, tuchukue mfano wa Franklin Roosevelt Delano kumuhusisha na Mheshimiwa Magufuli, na sisi siku moja taifa la Tanzania litakuja kuwa taifa kubwa katika dunia hii. Tena ikumbukwe, taifa la Tanzania limekuwa center host, kitovu cha ukombozi wa nchi za bara la Afrika, na hii ni neema Mungu ametupa, akaamua kutupa zawadi ya huyu mtu. Mimi nasema tumtumie pasina kuwa na hofu yoyote. Lakini vile vile elimu, huyu Franklin Delano alikuwa mdau wa elimu, alianzisha elimu moja ambayo ilikuwa inaendwa inaitwa Emergency Education Program. Unaweza ukaelewa ni kwa namna gani Marekani elimu ilikuwa imebomoka, kama sisi kwa miongo mitatu elimu ilivyokuwa imebomoka. Franklin Delano alileta elimu emergency, manake ni dharura, yani Emergency Education Program ilikuwa inaenda kwa jina la EEP, ambapo Franklin Delano aliinua elimu. Wenyewe tumeshuhudia sasa hivi juzi, kwa mara ya kwanza ndani ya miongo mitatu iliyopita, kijana mtoto anafaulu kutoka katika shule za serikali, shule tunazoziita Kayumba. Kwa hiyo tayari ni mwanzo mzuri ambao Mheshimiwa Daktari Pombe Magufuli amekwisha kuonesha. Nafikiri imefika hatua tumng'ang'anie tu, kwa sababu hata kama tukumng'ang'ania itakuwa ni hasara yetu katika long run. Huyu bwana atutusaidia. Na nataka niliseme hili, kuna mama mwingine anaitwa Mama Angela Merkel. Huyu mama ambaye yeye ni anatokea Ujerumani, ni kansela wa Ujerumani. Alimpokea kansela Gerhard Schröder, aliingia ofisini Novemba 22 mwaka 2005, mpaka leo mnavyoona bado yuko ofisini, ana miaka 19. Na huyu mama alivyomaliza kipindi cha kwanza, anamaliza anaingia cha pili, yakataka kukataa na akatoa sababu nyingi, akasema nataka nikampikie mume wake, anasema anapenda uji, si uji gani Ujerumani wanakunywa, na watoto na wajukuu zake wanammisi. Lakini chama cha CDU ambacho ni chama rafiki na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema cha Tanzania, ambacho ndio chama anachotoka Angela Merkel, wakasema hapana, wakamng'ang'ania mama, wakasema kwa maslahi mapana, kwa maslahi mapana ya Ujerumani hautoki ofisini, lazima kieleweke. Mama Angela Merkel amefanya mambo makubwa, amewaangalia maskini wa Ujerumani, amerudisha research ambazo zilishuka mpaka asilimia 34 amezipandisha mpaka 72, research zimepanda, lakini aliongeza minimum wage, mishahara, lakini vile vile alirudisha education katika Ujerumani. Ameonekana ni rais ambaye aliwazidi watangulizi wake waliomtangulia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka niseme wazi kwamba ipo haja kubwa ya kumbakiza ofisini Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, kwa sababu anaweza kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine ya juu, tukiangalia jinsi wenzetu watu weupe wanavyofanya. Mathalani unaweza ukaona Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameanza tayari kufungua miradi mikubwa mikubwa ambayo huwezi sehemu nyingine ilionekana ni hadithi wakati wa nyuma, lakini leo inafanyika. Mathalani mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki. Huu mradi ulikuwa upite Kenya, na kama mtaweza kuona ni kwamba urefu wa kutoka kule Lake Albert nchini Uganda ambako mafuta yalipogunduliwa mpaka kufika Mombasa ni pafupi ukilinganisha na kufika Chongoleani. Lakini Mheshimiwa Rais kwa nguvu binafsi aliamua kupambana, alitumia hoja alizokuwa anazijua yeye kama yeye alipambana, na inawezekana kabisa, mimi sijui, alimfesi Museveni akamwambia, ndugu yangu, rafiki yangu, kumbuka hata tulikotoka, hata enzi ya Idi Amin Kaidada sisi tulifanya ya kufanya, leo hii utapelekaje mradi huku? Lakini anapambana kwa ajili ya Watanzania. Ndugu zangu, nataka niwaambie, mradi utakapokamilika utakuwa unapitisha pipa 216,000 kwa siku, ambayo pipa moja litakuwa linachajiwa dola 13 za Kimarekani. Kwa hiyo unaweza ukaona Tanzania inayokuja itakuwa Tanzania ambayo sio ya kawaida. Tutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini mradi wa Stiegler's Gorge kama nilivyokwisha kusema, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, sasa hivi tutarudi kama zamani, tutaanza kupika na umeme, tutaanza kuzalisha na umeme katika mradi wa Stiegler's Gorge ambao nimeambiwa una megawati 2100. Lakini kama mlivyokwisha kuona miundo mbinu inayoendelea katika nchi yetu, na hivyo hivyo mimi nataka niwatie moyo, tusiwe na wasi, tumshikilie huyu bwana na tumuombe, na naamini kabisa atatuelewa. Naye ameng'ang'aniwa, yeye aliingia 2012 na sasa hivi wamemwambia watamfikiria 2035 kwamba wamwache au wafanyeje. Kwa hiyo unaweza ukaona ndugu zetu hawa watu weupe wenyewe wako very aggressive, wana utilize resources at the maximum capacity. Ndugu zangu wa Tanzania na wananchi ambao mnanisikiliza, ili zoezi hii mada ambayo nimekwisha kuianza hivi kesho kutwa Jumatatu ya tarehe hiyo, nimejipanga kwenda kuonana na katibu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Bashiru, lakini vile vile nimesema nitaenda kuonana na Mzee Mwinyi kama nitaweza kupata mawasiliano naye na ambaye nazidi kumtafuta kwa ajili ya mambo haya kuendeleza huu mjadala, lakini nitaonana na mzee wetu Benjamin William Mkapa, na baadaye nitakuwa pale Misoga kuonana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa ajili ya kuweza kumueleza haya ambayo nimeyafikiri, na huu mziki hautaishia hapa. Nitaendelea, tukipata platform nzuri tutaanza na tutazunguka nchi nzima kuelimishana na kufundishana kwa nini mzee John Pombe Magufuli asiendelee kubaki ofisini kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu utusaidie.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.